Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa mawala ma ba'd. Islam, tukiendelea na mambo yetu yale ambayo tunakumbushana kila leo katika masala mazima ya ndoa. Kwa hiyo leo tutaangazia katika vichochezi vya mapenzi baina ya waliooana. Vichochezi vya mapenzi baina ya waliooana. Hawa watakiwa wafanye nini ili ndoa yao iweze kuwa na faraja na furaha, kwa sababu ndoa iweze kunawiri, lazima ndoa iweze kunawiri na kuwa mpya kila siku, lazima kuwe na vichochezi, yani vichochezi vya mapenzi ambavyo wanandoa wakiwa navyo wataona utamu wa ndoa yao. Yani wakiwa navyo vile vichochezi wataona utamu wa ndoa yao. Vichochezi vyenyewe ni kama ambavyo hivi tutakavyovieleza. Kwanza, namba moja katika vichochezi hivyo ambavyo vinaweza kuifanya ndoa iwe mpya kila leo, kwanza wawe maneno mazuri ndani ya ndoa, pawe na maneno mazuri, mume na mke wawe na maneno mazuri ya kuweza kuambizana ili ndoa iwe mpya kila siku. Jambo la pili, kumsifu mke kwa mavazi, uzuri, tabia, chakula, amepika chakula kizuri, watakiwa mume umsifu mke. Akiwa amevaa vizuri, mke watakiwa umsifu. Akiwa uzuri wake umsifu. Yani watakiwa mume uwe kawaida yako unamsifu mkeo, sio usubiri mpaka mke ndiye akasifiwe na wahuni nje huko. Wewe mume mwenyewe watakiwa una katabia kumsifu mke wakati akipika chakula, umsifu, mashallah mke wangu chakula kitamu, mashallah chakula kizuri. Umsifu wa mke wangu, mashallah umependeza mke wangu, kila nikikuona alhamdulillah nakuona mpya, nakuona kila siku unang'ara. Yani watakiwa una tabia kumsifu, kwa sababu wanawake wanapenda kusifiwa. Kwa kila mwanamke ukimsifu, basi mwanamke anakuwa na faraja na furaha, na anakuwa na kila mara anakuwa anapenda awe karibu na mumewe, kwa sababu yale majisifu ndio kasi sifa zao wanapenda. Lakini sasa ukiwa huna tabia kumsifu mke, basi mke huyu akipata mtu akuweza kumsifu huko nje maskani, basi hakika kwamba kila siku atataka atoke ili akasifiwe huko nje, kwa sababu amekosa sifa ndani ya nyumba yake. Lakini jambo la tatu, kupeana zawadi. Yani mume awe na kawaida ya kumchukulia zawadi, hata pipi, njugu, ukipita njiani una kawaida ya kumpelekea mkeo nyumbani. Lakini hata mume kadha, mke vile vile kadhalika awe na pia na tabia ya kumchukulia zawadi mumewe. Lakini pia kula chakula pamoja. Yani wanaume tatakiwa tujizoeshe kila wakati kula chakula pamoja na wake zetu, iwe hapo ni dharura tu itokezee, lakini vitu ambavyo vinachochea ndoa na vinaifanya ndoa kila siku kuwa mpya, basi watu wanandoa kula chakula pamoja, mke na mume na mume na mke. Sasa ndio maana utakuta kwamba wengine mtu anakula nje, anakula peke yake, basi anakuwa hata wakati mwingine kula wenyewe hali katika hali nzuri. Hata mke vile vile kati ikiwa atakosa kula na mumewe, basi utakuta hali vizuri, kwa sababu kwamba ndoa inakosa vile vichochezi na inakosa kuwa mpya kila siku, kwa sababu kuna vitu vya kosekana kama miongoni mwa hivi tulivyokuwa tumevitaja. Lakini pia kuitana majina mazuri, kuitana majina mazuri. Wanaume wanapoingia katika ndoa na wanawake wanapoingia katika ndoa, basi lazima waitane majina mazuri. Sio unamuita Halima, unamuita Juma, unamuita Mamadi, unamuita Umari, unamuita Zainabu. Hapana, majina haya si mazuri kwa wanandoa. Watakiwa muite Hani, Switi, Lazizi, bibie, mke wangu. Haya ndo majina ambayo mtu atakiwa umuite mkeo, umuite mumeo, umuite hivyo, Lazizi, bibie, na wewe umuite vile vile mke wangu, mume wangu. Haya ndo majina tutakayoita. Sio haya majina tunaitana kabla ya ndoa. Tutasikia mimi Lazizi, sijui mimi kila siku na kuota, sijui nikinywa maji na kuna kwenye glasi. Zile sifa tunapeana kabla ya ndoa, lakini baada ya ndoa zile sifa hazipatikani. Sasa kule panapostahiki ndo hapafanyiki jambo, pasipostahiki ndo pafanyika jambo. Utamkuta mtu saa nyingine anaweza kumnunulia mwanamke chipsi kuku kila wakati au kila siku, akampa mapesa chungu nzima, akamnunulia maguo ya harama, lakini hivi vitu anapoingia ndani ya ndoa havipati. Sasa mahala pake ni kwenye ndoa hivi vitu, sio nje ya ndoa. Mwanamume anapokuwa hajaoa kuna vitu atakiwa asivifanye.
Avifanye baada ya kuoa, haswa katika matumizi makubwa ya harama, au kununua vitu vya harama kununulia yule mwanamke, au kumuita majina yale ambayo kama tumeyatanguliza kuyataja, haya yanastahiki yaitwe ndani ya ndoa, na akiitwa ndani ya ndoa basi ndo analeta vishawishi ndani ya ndoa, chochezi ndani ya ndoa, na ndoa inakuwa kila siku inakuwa mpya, kwa sababu wanakuwa na faraja na furaha kila siku, wanaona kama wao wameoana leo. Lakini pia jambo la sita, kujipamba, mapambo kwa wanandoa, yani watakiwa wajipambe wanandoa. Sio kila siku mtu anavaa nguo au mwanamke wewe ukiamka huna muda, wewe kila siku baibu hilo hilo ukiamka nalo ufagie uani, ufagie chooni, ile unashinda nalo mpaka usiku, hujulikani wewe umepaka rangi, wewe mdomo hujulikani umepaka wanja, hujulikani umevaa hivi, ili mradi mashaka. Hapana, wanandoa watakiwa watu wajipambe, mwanamume ajipambe vile vile na mwanamke ajipambe. Yani watu kila mara watakiwa wakionana, kila mmoja awe na hamu na mwenzake, ananukia vizuri, amejipamba vizuri. Hii ndoa ndio ilikuwa ina kila siku inakuwa mpya. Kutaniana na kuchezeana pamoja, ni kutaniana na kucheza pamoja. Watu watakiwa wataniane, wataniane matani mazuri, watasoma matani mabaya mpaka watu mataniane, kutaniane, mtiane, mke wangu wewe, nilikuwa sijakuoa wewe, sijui ungekuwaje, mume wangu nilikuwa sijakupata wewe, sijui ungekuwaje maishani mwangu, yani mke wangu sijui hivi na hivi, yani matani, kila mtu atakiwa mtanie mwenzake. Mke wangu bwana, nikikuona Allah inakujisikia raha sana, moyo wangu sijui unafurahi hivi na hivi, na mume wangu nikikuona bwana najisikia tamu sana, sijui hivi na hivi na hivi, sijui nikikuona ukiwa unatoka mume wangu roho sijui inakuwa inanifanyaje. Yani watakiwa mwe wataniana, yani pale watu watakiwa wawe na bashasha, wacheke, na hivi ndio nyumba inakuwa na faraja, na nyumba pia inakuwa na nuru, na nyumba inakuwa na neema, na pia vichochezi vya ndoa vinakuwa vinaongezeka, kwa sababu kila ndoa inakuwa mpya na nyinyi mnakuwa mna hamu kila wakati kuwa pamoja. Wallahu wa rasuluhu a'lam.